Unaangalia Juu Media.
Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari, usiku mchana tunaziona rasilimali. Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari, usiku mchana tunaziona rasilimali.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wetu kutoka Misri pamoja na wale kutoka China kuamua kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye suala zima la uchumi wa buluu, ufugaji, uvuvi wa bahari kuu, lakini pia uwepo wa hiyo training Research Institute kwetu ni faraja kubwa. Kwa nichukue fursa hii kuwapongeza sana makampuni hayo. Tayari kama ambavyo tumeeleza, imesaini hati ya ushirikiano katika kazi za uvuvi, ufugaji wa mazao ya baharini, usarifu wa samaki pamoja na biashara za kitaifa na kimataifa. Mashirikiano haya yataleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya uchumi wa buluu, sekta ya uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini hapa Zanzibar. Zanzibar tayari tumejipanga katika kuhakikisha fursa hizi zinatumika kwa umakini mkubwa. Hivyo lazima tukumbuke kwamba wakati tunafanya mambo haya makubwa ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya 2050. Mambo mazuri ambayo tunazungumzia hapa leo, kwa hakika tunaamini yataleta tija kubwa, lakini ajira, usalama wa chakula, uhakika wa chakula pamoja na kuendeleza utulivu na amani ya nchi yetu. Mambo haya yamekuja kutokana na uongozi bora wenye busara na maono ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sote tuchukue fursa hii kumpongeza Dr. Hussein kwa sababu huu ni mchakato wa muda mrefu umeanza. Ndugu zenu waalikwa, napenda nitoe wito kwa wananchi wote, watekelezaji wa miradi hii pamoja na taasisi husika kutoa ushirikiano wa hali ya juu katika kukamilisha taratibu pamoja na utekelezaji halisi wa miradi hii muhimu. Miradi ambayo tunakwenda kuitekeleza ni miradi mikubwa muhimu kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa lazima tuwe na umakini, lakini mashirikiano ya dhati kabisa, na tuweke nia safi katika utekelezaji wa miradi hii ili tuweze kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Serikali itaendelea kutoa mashirikiano na kufuatilia kwa karibu kuhakikisha Zanzibar inafanikiwa katika utekelezaji wa miradi ya uchumi wa buluu. Hili ndio agizo la mwisho la Mheshimiwa Rais kwamba tutakuwa na ufuatiliaji, monitoring and evaluation for the implementation of this project serikali, lakini pia tutatoa support ya kiserikali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikisha jambo hili.
Hongera sana awamu ya nane baba we.
Programu hii itakuwa na maeneo mengi makuu ikiwemo uwekezaji katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu, lakini pia katika ujenzi wa viwanda vya kuchakata minofu ya samaki, lakini pia ujenzi wa kiwanda cha kusarifu dagaa, na pia wameonyesha interest kubwa sana katika kuangalia vipi nao wanaweza wakawekeza katika sekta ya kilimo cha mwani. Lakini pamoja na hayo ni kwamba pia watajenga kiwanda cha kutengeneza chakula cha samaki pamoja na miundombinu mingine, miundo ya utengenezaji wa barafu, kiwanda cha kuhifadhi minofu ya samaki cold storage. Lakini pia wameonyesha nia pamoja na mipango ya kuwekeza katika ujenzi wa taasisi ya masuala ya sekta ya baharini, Maritime Ocean Maritime Institute. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoshuhudia leo mbele ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwamba mradi huu peke yake unakwenda kutengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya 1,000, lakini ni mradi ambao utatekelezwa kwa mashirikiano na benki ya Afrexim Bank ambayo hivi sasa imeonyesha nia ya kusaidia katika swala zima la utekelezaji wa mradi huu.
Okay. This.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.